Mmoja kati ya watu muhimu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba basi ni Ahmed Abdalla, afisa huyu habari ya mawasiliano wa klabu ya Simba. Lakini ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akijituma kweli kweli ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Anatoa taarifa za wachezaji ambao wameachana nao Ulakoze Ken Saido Ntibazonkiza, thank you, yani kwa maana ya asante Saido Ntibazonkiza, Alakoze Ken Saido Ntibazonkiza, nyota wa zamani wa Young Africans na Geita Gold ambaye alijiunga na Simba Sports Club kutokea pale Geita Gold, amepigwa thank you, yani amehagwa rasmi na klabu hiyo ya Simba kwa maana ya kwamba hatakuwa sehemu ya kikosi hicho kuelekea katika msimu ujao wa mashindano. Ni hivyo ndivyo ambavyo biashara imetamatika kati ya Saido Ntibazonkiza na Simba Sports Club. Na hapa afisa habari ya mawasiliano anatoa heshima zake za dhati na appreciation kubwa kwa Saido kwa kazi kubwa ambayo ameifanya ndani ya kikosi hicho. Ni mchezaji ambaye ameonyesha maturity ya hali ya juu kweli kweli katika nyakati ambazo yeye amehudumu ndani ya kikosi cha Simba akisaidia Simba kufika hatua ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia akisaidia Simba kusalia katika nafasi ya pili msimu uliopita na kuweza kushiriki michuano hiyo na akiifungia magoli mengi tu Simba Sports Club. Ndivyo ambavyo anamzungumzia Saido Ntibazonkiza. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wenye nidhamu, ni mwalimu wa wachezaji wengi wadogo ambao walikuwepo ndani ya kikosi cha Simba. Yeye alikuwa na tabia ama alikuwa na utamaduni wake ambao of course ni utamaduni nzuri wa kutoa lecturing kwa mashabiki, lakini pia tunafahamu juu ya namna ya kipekee kabisa ambavyo Saido Ntibazonkiza alivyoishi na wachezaji wa Simba vizuri, basi ni somo na ni funzo kwa wale ambao bado wanasalia ndani ya kikosi hicho kuiga mfano wa Saido kwa kile ambacho amekuwa akikifanya.